Imesisitiza kuwa ina akiba ya kutosha ya mafuta. Uhaba wa mafuta unazidi kudhihirika maeneo tofauti ya taifa. Mji wa hivi punde kukumbwa na changamoto hii ni Lodwar, kaunti ya Turkana, na ni kwa juma la pili sasa mji huo kukosa mafuta. Serikali nayo inawataka wananchi kutokuwa na hofu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mwaluse Meshak.
Hofu kuhusu uhaba wa mafuta inazidi kuongezeka miongoni mwa wananchi kutokana na taarifa za foleni ndefu katika baadhi ya vituo vya mafuta na ripoti za upatikanaji mdogo wa bidhaa hii. Hali hii imeathiri shughuli za usafiri na biashara katika maeneo tofauti, huku baadhi ya madereva na wafanyabiashara wakilalamikia changamoto ya kupatikana kwa mafuta kwa urahisi.
Leo tumepata shida kubwa sana ya mafuta, inaenda wiki 2 kama Turkana County tumepata shida ya mafuta, hatujui shida ya mafuta ni wapi.
Huwezi sema ati ni mahali hapa peke yake, ni kwa sababu ya station zingine hazina mafuta na hii station ndiyo imebaki na mafuta peke yake. Tumekuwa na huo upungufu, watu wamejaa kwa sababu ya hii station moja peke yake ndiyo inafanya.
Changamoto hii ikizidi kutikisa sehemu tofauti, serikali imetoa ufafanuzi na kuwataka wananchi kutokuwa na hofu. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amesema kuwa nchi ina akiba ya kutosha mafuta na haijashuhudia uhaba wowote hadi sasa.
As we speak, we have enough stocks of all the petroleum products and gas and LPG to last us for the many, many days that are coming.
Aidha, Wandayi ameeleza kuwa serikali inaendelea kushirikiana na wasambazaji wa kimataifa pamoja na kampuni za ndani ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa mafuta nchini. Kwa mujibu wa Wandayi, akiba iliyopo inajumuisha petroli, dizeli, jeti A1, mafuta ya taa na gesi ya kupikia, na kwamba shehena nyingine zinatarajiwa kuwasili kabla ya mwisho wa mwezi Aprili.
There are a number of countries, especially in Africa, which have run out of petroleum products. And yet in Kenya, we have not had any incident of a stockout.
Amesema mfumo wa usambazaji wa serikali kwa serikali umeimarika na unaweza kukabiliana na mtikiso wa soko la kimataifa.
We are hopeful that the situation will improve as we move along. However, we continue to monitor it.
Serikali imesisitiza kuwa hakuna sababu ya kuwa na hofu, huku Wandayi akionya wafanyabiashara dhidi ya kuficha mafuta, akisema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa watakaokiuka sheria hii. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.